Arusha.
Waziri wa Viwanda, Biashara na Masoko wa Zanzibar Balozi Amina Salum Ali amesema Zanzibar inaweza kunufaika na Tanzania ya viwanda iwapo bidhaa kutoka Zanzibar zitapata masoko ya kitaifa na kimataifa. Waziri Amina Salum Ali amesema hayo baada ya kutembelea taasisi ya Trademark East Africa TMEA, ambapo amesema hatua za uwekezaji zitaendelea ili kuweza kuijenga Zanzibar ya viwanda.
Tunahesabiwa Tanzania. Kuna products zetu zikienda kule Tanzania. Ingawa tutasema imetoka Morogoro, imetoka Zanzibar, imetoka wapi, lakini Tanzania. Na tukutana na watu wa trademark, kulikuwa kuna shughuli moja fulani kule Chemba, nikaenda kuzungumza nao, nikajua kazi zao wanazozifanya. Kwa sababu tunaposema uchumi wa Tanzania uwe wa viwanda, viwanda vinapitia njia ya biashara, ndio vehicle yake. Kwa tuliona kwamba ili kuweza kushajiisha viwanda lazima biashara, utaratibu mzima wa biashara utizamwe upya. Na kuna sehemu watakiwa zile sheria na taratibu zote zinatakiwa zitizamwe, jinsi ya kufanya biashara, jinsi ya uzalishaji, jinsi ya kupeke, jinsi ya kuuza, jinsi ya hao unaouzia wakoje, wako wapi, utawafikia vipi. Kubwa jingine ni kwamba utaratibu gani wa fedha za kuweza kwa sababu biashara hakuna mtu anatumia pesa yake kwa biashara, ni Tanzania tu ambao anatumia pesa yako. Biashara lazima usaidiwe.
East Africa Limited tawi la Tanzania John Ulanga amekiri kuwepo kwa ushiriki hafifu wa wafanyabiashara wa Zanzibar kwenye maonesho mbalimbali ya kimataifa ya biashara kunakosababisha bidhaa za Zanzibar kutofahamika ipasavyo na hivyo kushindwa kuvutia masoko ya kimataifa.
Trademark tulitakiwa kwenda kumtembelea Zanzibar, lakini akawa amepanga ziara ya kutembelea Tanzania bara na kutembelea taasisi mbalimbali, mojawapo ikawa ni taasisi yetu. Kwa hiyo tuliona ni heshima ya kipekee. Lakini la pili ni kwamba unapopata ombi kama lile kutoka kwa Mheshimiwa Waziri ambaye anahusika na biashara, masoko na viwanda, tunalichukulia kwa uzito wa kipekee.
Ni TMEA imetoa zaidi ya shilingi bilioni 200 kuiwezesha chemba ya biashara ya Tanzania TCCIA na ile ya Zanzibar ZNCCIA kushirikiana katika kuwajengea uwezo wanachama wake.